Nimeona Gachagua, omba omba wewe Gachagua, umekimbia huko UK kuomba watu ati uko na Ol Kalou, unatumia excuse ati uko na by election Ol Kalou wakuchangie pesa. Kama wewe unashindwa na ni one by election, unawezaje kwa Kenya mzima kusapoti chama chako? Ni bure, ni mkora, ni pesa unataka, unapenda pesa. Ile nataka kujibu na nimeangalia tu niseme, wacha niongee ukweli na nitoke. Kazi mabebi. Gachagua tuko miaka moja, ile nakushinda tu nilitahirishwa mbele. Nikakula kisu 1977, wewe ukakuja na nilitahirishwa na nini? Na kisu. Ukatahirishwa 1980 na makasi. Wacha nikwambie ukweli. Gachagua wewe mwenyewe ukienda parliament, mwenye alikukaribisha ni Simba Arati, ulimkuta parliament na wengine na Kimani Ichung'wah, uliwakuta tu parliament, wakakwambilia Simba Arati akakwambilia hii ndio choo na hii ndio cafeteria na hii ndio nini. Kutoka hapo sasa umekuwa ati wewe ni special. Hapana, chuzi tu umetafuta tu kakiti ya ubunge, unataka kufura kucompete na rais mwenye alitoa Chesire Eldoret North, mwenye kuna uchuzi kila kitu una compete. Saa hii huko huko unatoa press kama nani, kama mtu kidogo. Wewe ni ligi yangu, cheza na Kasimo, wachana na rais. Rais ako on top of you. Nataka kuonya watoto kama Sifuna na Babu Owino. In 2002 Raila akiwemo vice president by then, mwenda zake Wamalwa Kijana, wakashikana, wakakuwa na agreement. They didn't honor hii agreement. Baba yenu kutoka Nyeri Kibaki, he didn't honor agreement. Ikasemekana baada ya Kibaki Mluhya akuwe nini president. Mwenda zake akakufa. Saa hii ingekuwa mzuri Mluhya ndiye angekuwa the fourth president. They didn't honor that, wakaleta Kamwana ndio Kibaki. Saa hii hakuna Mluhya. Wacha niambie kama mtoto Sifuna nikafunze siasa. Hakuna Baluhya anaweza ungana na Gachagua. Waliungana na Kibaki wakakuwa betrayed. I'm telling you. Na kufunza siasa, hakuna Baluhya anaweza kubali muungano. Wewe umeingia mmeshikana na Gachagua. Wewe shikana na Gachagua, wewe na bibi yako na mama yako, lakini sio Baluhya. Wewe Babu Owino umeamua kushikana, unaita Gachieta, hata Raila alikuwa anamuita Gachieta. Umeshikana na yeye na bibi yako na mama yako. Usiniweke mimi ni baba yako babu. Usiniweke huko, siwezi kuwa na kwa hiyo mlengo. Hapana. Hakuna Jaluo anaweza furahia Mjaluo. Ati sasa wewe mnashikiliana na Gachieta. Hapana. Hakuna Baluhya anaweza taka muungano. Muungano Gachagua wako. Hakuna. Gachagua ni kitu kidogo mbele ya Cosmo Choy. Ni kitu kidogo. Mkiangalia ni sura mbaya, hajui kuvaa, kinaongea. Na nimeambia Murkomen, act swiftly mapema. Revoke hii passport, muweke no fly zone, apaki huko penye yako. Tuende uchaguzi. Hii kesi ya huyu mama ali incitement ati wamalizane watu ambao wanasupport rais. Hii ni kesi kubwa ya kumpeleka Hague. Hague iko next. Netherlands iko next, iko Britain. Aende huko na hukumiwe. Kesi inaweza kaa even 10 years. Hiyo ndio hiyo naweza sema. Hii ni mtu anasumbua, kanajifanya Gachagua kanajifanya kuwa mtu so special. Kako ligi ya rais. Kanaongea tu. Ai, wewe sio class yangu. Wewe angalia Kasimo. Angalia historia ya Kasimo. Nikitaka kukulima kila siku nakumalizia vitu yako kabisa. Wewe sio ligi yangu. Kwa matusi mimi ni mbaya, ita rais Kasongo Kasongo. Nikianza kukumalizia vitu yako mimi Cosmo Choy, ninakumalizia mapema. Uko na batoto mbili, niko na tisa. Wewe ni kitu kidogo, kimaringo tupu, ati ni Rigathi Gachagua, shetani ya mtu. Chokora ya mtu, chokora biba. Kinasumbua rais hapa. Rais machensi yao. Ako kwa press conference State House na ako kamekimbia Mombasa kanaongea baada ya rais. Madharau kubwa. Eh? Huyu rais akiwa deputy president hakufanyia Mkikuyu mwenzako Jamison wa kinywa kwa mashati Uhuru Kenyatta. Hiyo madharau yenu itafika mwisho.
Kama nyinyi, na narudia, kama wewe Sifuna unataka kujifanya umaarufu ya siasa, shikana na Gachagua, Wakikuyu wakupigie kura. Hakuna Mluya, hakuna Baluhya, hakuna Mjaluo mwenye ako na akili timamu anaweza taka muungano ya Gachagua. Hiyo ni ukweli. Cosmo baby, Cosmo, easy kazi. Aye Cosmo, Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani mpaka ime. Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Maneno ya mafuta ulimwengu, nimeambia Wakenya ni vichwa ngumu. Mafuta sababu ya vita ya Irani na US. Mafuta kila pahali yamekuwa shida. Sio ati ni Kenya. And you can't compare Kenya na economy ya Uganda ama ya Rwanda ama Tanzania. Kama wanauza cheaper, hiyo ni yao. Because economy yao ni mbaya. Economy yetu ni kama ya America. Eh? Hiyo ni kusema ukweli. Wakati wa Uhuru Kenyatta akiwa president, huyu Uhuru Kenyatta, Jameson Wanjohi Kinyua wa Mashati, akiwa president, mafuta ilikuwa imekosekana kila mara, wakitaka kupandisha mafuta inakosekana. Inakosekana sababu yeye ndio mwenye rupees au ndio walikuwa mwenye mafuta. Wanaficha mafuta intentionally, alafu wanapandisha bei. Saa hii mafuta haikosi, ni saa hii tu imepanda, hata kila nchi inapandisha mafuta. Hii ni kukua primitive, mnakuwa brainwashed. Kwani sisi tunachota mafuta? Unaenda River Yala unachota mafuta? Ala? Eh? Wakati huo haukupata Mkikuyu akiandamana. Saa hii sababu huyu ni Arap Ruto, unakuta watu kutoka Nyeri wanaandamana na wanaibia watu yao maduka. Unakuta Murang'a wanaandamana sababu huyu president ni Arap Ruto. Uhuru wakati wake mafuta ilikuwa imepanda bei. Ruto ndiye alikuja akateremsha chini. Saa zingine kuwa na akili, sio msibebe watu kifara. Huyu Ruto wakati amekuwa president ndio mafuta imerudi chini, mkafurahia. Wakati wa Uhuru Kenyatta hamukuandamana, mafuta ilikuwa shida kupata, mkavumilia sababu ni mtoto yenu, ni Mgikuyu, ni mundu wa nyumba, vile Gachagua anasema. We, heshimu rais. Wacha rais afanye kazi. Watu wanamuonea wivu sababu anashinda Uhuru Kenyatta by far, anashinda Kibaki by far. Huyu ni President Reagan of America. Huyu ni hatari, mchapakazi. Beri Samoei Ruto, Nyamutio kama mama. Two term kwake. Wacha hiyo nyokonyoko zenu. Heshimu Ruto. Thank you. Aye, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Kibaki by far. Huyu ni President Reagan of America. Huyu ni hatari, mchapakazi. Beri Samoei Ruto, Nyamutio kama mama. Two term kwake. Wacha hiyo nyokonyoko zenu. Heshimu Ruto. Thank you. Aye, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.